Kunchela atafuatiwa na Mheshimiwa Aeshi Hilal ambaye atakuwa mchangiaji wetu wa mwisho jioni ya leo. Mheshimiwa Rhoda.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kusimama mbele ya bunge lako tukufu, lakini kabla ya yote ni kuombe radhi Mheshimiwa Spika kwa usumbufu ambao ulijitokeza baada ya kuongea kauli ya kumuhusu mzee wetu Mzee Mkono. Sikuwa nimetambua kwamba ana hali mbaya kiasi hicho, lakini pia kwa familia yake pamoja na wapiga kura wake. Mheshimiwa Spika, nijikite sasa na kuendelea katika mchango wangu, na mimi pia ni mjumbe wa kamati, niongelee mambo machache mawili kuhusiana na swala la NIDA. Tumepitia kama kamati kwenye taarifa ya CAG, Mheshimiwa Spika, kama ambavyo unaelewa kwamba kamati yetu imekuwa ikisimamia masuala ya fedha, lakini pia inajikita kuangalia na kukagua maeneo ambayo yana ubadhirifu wa pesa na matumizi mabaya ya kodi za wananchi. Mheshimiwa Spika, tunaelewa kabisa umuhimu wa NIDA pamoja na vitambulisho kwa Watanzania wetu, lakini ukisoma taarifa ya CAG kuna hasara kubwa zaidi ya bilioni 42 ambayo hawa NIDA waliagiza malighafi, waliagiza zaidi, walifanya overstocking ya vifaa au malighafi ambazo wao wenyewe kwanza pia walishindwa kuzihifadhi, lakini wao pia walishindwa kuzitumia kwa sababu waliagiza zaidi kuliko matumizi ya vitambulisho vyenyewe. Lakini changamoto nyingine ni kutokuwepo kati ya mkataba wa NIDA pamoja na watumiaji. Kwa hiyo jambo hili pia limesababisha kuikosesha serikali mapato na Watanzania wote kuendelea kuhangaika na changamoto za vitambulisho vya NIDA ambazo nchi nzima Watanzania wanahangaika na jambo hili. Kwa hiyo niombe serikali kuhakikisha kwamba inasimamia na ikiwezekana CAG aweze kufanya special audit kwenye haya maeneo, kwa sababu kwa kutokuwa na mikataba husika, lakini kwa upotevu wa hizi bilioni 42 bado kuna haja ya serikali kuhakikisha kwamba inazifuatilia hizi pesa kwa sababu ni kodi za wananchi. Mheshimiwa Spika, niongelee pia kidogo swala la TTCL ambao wajumbe wengi wameliongelea kwamba TTCL imekuwa na mapungufu mengi na vituko vingi vya ajabu. Mheshimiwa Spika, wao wenyewe wanasema wanamiliki mkongo wa taifa. Wajumbe wengi wameongelea hapa, lakini ni jambo la aibu sana kwa shirika kama TTCL ambayo inamiliki mkongo wa taifa, lakini inawauzia Tigo. Lakini ukiangalia kwenye taarifa ya is market share, TTCL wana 1%, lakini Vodacom wana 33% wamiliki wa mkongo wa taifa. Airtel wana 26%, Halotel 10%, Tigo 27%. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba TTCL haiko serious. Lakini kuna kituko kingine ambacho TTCL wanasema wao wananunua bando kwa shilingi 2500, lakini wanawauzia wateja shilingi 1500. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba TTCL haiko serious na inafanya biashara ya hasara tangu mwanzo. Unanunua bando kwa 2500, unauza kwa shilingi 1500 kwa wateja. Kwa Mheshimiwa Spika, kuna mapungufu ambayo mimi nashauri kama mjumbe wa kamati, na yako mapungufu mengi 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 ambayo serikali inatakiwa iangalie TTCL, kwa sababu hata hoja ambazo zilizoletwa na CAG kwamba walikataa kukaguliwa na walikataa kusain ripoti mbalimbali. Hii inaonyesha kabisa ni udhaifu ambao bila kuweka mkazo serikali inatakiwa iangalie kwa makini na ili kuokoa fedha za Watanzania. Lakini kuna uzaji wa nyaraka mbalimbali za serikali, sote tunaelewa, tumekuwa tukipitia taarifa mbalimbali za serikali, unakuta nyaraka muhimu za manunuzi ya fedha nyingi zinakuwa hazipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe kabisa hizi special audits zinazofanyika, wakaguzi wa ndani, wakaguzi wa nje, kuhakikisha kwamba hii mifumo inaboreshwa na serikali iangalie namna gani ya kuweza kutunza fedha na hii mifumo ikawa wazi kwa watumiaji.
Na serikali yenyewe ili kuwe na uwazi wa matumizi haya ya fedha kuanzia kwenye mifumo na taasisi za serikali. Lakini yako mambo mengi ambayo tumeona taasisi mbalimbali za serikali zaidi ya 269 ambazo CAG amekuwa akisimamia na amekuwa akikagua matumizi ya fedha pamoja na ubadhirifu ambao unaendelea kwenye hizi taasisi. Bado kuna changamoto kubwa tunaiona ya madeni ambayo yanaendelea katika hizi taasisi. Ningeomba tu hizi taasisi ziweze kulipa madeni. Kuna deni zaidi ya bilioni 11 ambao wajumbe wengi wamesema hapa. TTCL ukisoma kwenye taarifa yake wanasema wana zaidi ya bilioni 11, lakini ukisoma hili deni halionyeshi ni nani anadaiwa, hakuna majina, hakuna matumizi yote yanaonyesha kwamba hili deni ni nani anatakiwa kulilipa moja kwa moja. Kwa hiyo sasa katika mazingira kama hayo, Mheshimiwa Spika, niombe serikali yako ya Chama cha Mapinduzi ambayo katika hizi taasisi imeshindwa kusimamia, na mimi nasema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kusimamia kodi za Watanzania. Kwa kama ina uwezo ingeweza kuwajibisha taasisi hizi ili tulinde fedha za walipa kodi. Baada ya kusema hayo, naomba nikushukuru na niunge mkono hoja za kamati. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Aeshi Hilaly.